Mweke
Watu wanne wa familia moja akiwemo bibi harusi wakazi wa Chimala wilaya Mbarali mkoani Mbeya wamefariki baada ya kutokea ajali eneo la Machimbo barabara kuu ya Tanzam wakielekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufunga ndoa. Akithibitisha kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya amesema.
Gari namba T 251 DKG Toyota Raum ikiwa inaendeshwa na Ibrahim Mwandungu ilipata ajali kati ya Chimala na Igawa na kusababisha vifo vya watu watatu wazima pamoja na mtoto mdogo mmoja. Tukio hilo lilitokea baada ya gari Fuso namba T 213 APW iliyokuwa inaendeshwa na Peter Aldo, miaka 25, Mbena, Mkristo mkazi wa Mabadaga. Wakati ilipofika pale njia panda alikutana na gari lori namba T 336 EMX ikiwa na tela namba T 953 ADS iliyopata breakdown njiani. Fuso hiyo ilikuwa inaelekea Chimala na hiyo iliyopata breakdown ilikuwa inaelekea Chimala. Kwa hiyo katika fuso hilo, katika harakati za kulipita lori hilo lilokuwa barabarani, ikaenda ikaigonga Toyota Raum iliyokuwa inatokea Chimala kuelekea Igawa, ikasababisha vifo vya watu hao watatu pamoja na huyo mtoto mdogo. Na pia dereva wa gari hiyo Raum Bwana Ibrahim Mwandunga alifanikiwa kutibiwa na kuruhusiwa, yeye ametoka salama kwenye ajali hiyo. Chanzo cha ajali hiyo ni kutokuzingatia sheria na kanuni na taratibu za barabarani kwa dereva wa Fuso. Matokeo yake akiwa ameona mbele kuna lori limeharibika, hakujali, akawa amelipita lori hilo, akamfuata dereva wa Toyota Raum na kwenda kumparamia na kumgonga. Abiria waliokuwa siti ya nyuma wote ndio waliofariki dunia pamoja na mtoto aliyekuwa amempakata. Jeshi la polisi linaendesha msako mkali kuhakikisha kwamba huyu Peter Aldo anakamatwa mahali popote alipo. Lakini sambamba na hilo, mwenye lori hili Fuso tayari anashikiliwa kituo cha polisi Mbarali kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa huyu mtuhumiwa Peter Aldo. Nitoe rai kwa wananchi wote wa Mbeya na wananchi wanaotusikiliza, tukio hili lililotokea ni tukio baya sana. Tunatoa pole sana kwa familia ya Bwana Jackson kwa kupoteza ndugu zake watatu waliokwenda kwenye shughuli, waliokuwa wanasafiri kutoka Chimala kuelekea Dar es Salaam kwenye shughuli yao maalum ya kifamilia. Lakini wasihi pia madereva wanaokuwa barabarani kuwa waangalifu wanapokuwa na vyombo vya moto. Ukikuta gari imepata breakdown mbele yako, subiri mpaka upande wako wa kulia uwe salama ndio uweze kupita. Huyu Toyota Raum hakuwa na tatizo kabisa, alikuwa anajiendea safari yake na akajiona yuko kwenye site yake vizuri sana. Lakini huyu alipokuja na Fuso hakujali hilo, aliamua kupitiliza tu na akataka kufanya haraka kwenda kumpita huyo mwenye lori. Matokeo yake ameenda kumgonga upande wa abiria wa gari ya Raum na kusababisha madhara hayo makubwa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.